Hii Kenya kuna kabila zingine tatu ambaye zinaweza kuwa president hii Kenya. Number one, Kalenjin anaweza kuwa president. Number two, Jaluo anaweza kuwa president. Number three, umejua Mr. Speaker, kuna watu wengine hapa hata afundishwe sahi hata sikia. Kwa hivyo acha tuwaeko. Number three mwenye anaweza kuwa president, Mr. Speaker, ni Mluhya na hajawahi jitambua. Kwa sababu hii Kenya ukianza kuhesabu, ukitaka kujua Waluhya ni watu ambaye kuna wengine hawajawahi jitambua, Mr. Speaker. Saa hii watu wakihesabiwa, unasikia Waluhya ni 10 million, Kikuyu ni 7 million. Ikikuja kwa nini kwa registered voters, ati Luhya ni 1.9, Kikuyu ni 8 million, Mr. Speaker. Mimi hii Kenya nataka kusema Waluhya ndio wako na numbers. Mluhya hata unaweza pata mama mwenye amezaa twins tatu. Kikuyu akizaa mtoto moja lazima anunue Probox ndio azae mtoto mwingine. Alafu nakubali hao watu wanawaongoza. Kama kuna kabila ambayo inaweza kuamilia hii uongozi ya Kenya, ni hii kabila ambayo inaitwa Waluhya. Kwa sababu Kakamega peke yake, kura ya Kakamega peke yake ni kura ya Ukambani mzima. Kakamega peke yake ni kura ya Ukambani mzima. Alafu hapa hii Kenya, Mkamba amekuwa deputy president. Ati Mluhya baada amekaa Jacaranda na Heko. Badala msupport mtu mmoja kuwa president. Na mimi sisi pia, sisi kama Wajaluo tumekuwa tukiwasupport kwa sababu huyu Raila kwanza anakuanga Mluhya wetu. Si anasemanga ni mkijana wanabongo mumia. Ama mkifika Jacaranda mnataka kumkataa. Sisi tumewashikilia mkono, tunapigia Raila 4 million block, nyinyi mnapiga 900,000. Na Kakamega peke yake iko na kura 1 million. Kwa hivyo mimi nataka kuambia Waluhya, ile siku ambaye mtakubali kiongozi mmoja, hiyo ndio siku ambaye mnaweza ongoza hii Kenya. Lakini kama bado mko na viongozi mpaka sasa naona mwingine anataka kusimama president, huyu mnaitwa PK Salasya. Ati anataka kuwa president. Wajackoyah anataka kuwa president. Nani? Natembeya anataka kuwa president. Mudavadi naye ukimuuliza anasema mimi sitaki kuwa president, lakini yeye ndio kingpin. Ajitambui. Sisi Nyanza tunakuwa opposition kila mara. Kwa opposition hatuna hata sukari ya kulamba. Na kwa hiyo opposition ujaribu tu kusema tunataka kunyang'anya Raila kingpin, utaona mawenjo iona. Na ni debe tupu. Tunang'ang'ania nini? Hakuna kitu tunang'ang'ania. Lakini ukuje tu Nyanza useme mimi nataka kuwa kingpin, utapigwa ile vita hujawahi ona. Na tunang'ang'ania debe tupu. Kwa hivyo mimi nataka kuambia Waluhya, kwa saa hii, kwa hii serikali ya Ruto, in Kenya we have three arms of government: executive, legislature na nini na judiciary. Na saa hii Waluhya wako na moja. Si speaker ni Mluhya. Saa hii Kenya prime minister ni Mluhya. Saa hii hapa Kenya mwenye anasanya usuru ya cabbage hapa Mount Kenya na usuru ya Jaba ni Mluhya, Wycliffe Ambetsa Oparanya. Ule mwingine wa nini pia ni Mluhya, watu wanne. Sisi Wajaluo tuko nuru wawili tu, na pia hata hao wawili bado hatujawatrust kwa sababu Mbadi si Mjaluo, huyo ni Mkuria. Sisi tuko tu na Opiyo Wandayi peke yake na huyu nani? Opiyo Wandayi ndio, Opiyo Wandayi pia ni Mluhya. Kwa hivyo Mr. Speaker,
Unamaanisha Waluhya ndio wako kwa serikali?
Mr. Speaker, hii serikali ya Ruto, Mr. Speaker, hii serikali ya Ruto, hizi viti zenye broad-based government ilileta, tumepea Waluhya na Wakuria, na ndio bado unapata Mluhya mwingine bado hataki hiyo kitu. Ile kitu ambayo imefanya hao Wakikuyu wako juu yetu, wamekuwa wakisema ati hao ndio wana control economy ya Kenya, ni kitu moja. Hii kitu ambayo wamepea Wycliffe Ambetsa Oparanya, hii ya cooperative, kwa sababu hizo ndio wanafungua nayo sacco ndogo ndogo, na vijana wanakopa loan na wanalipa na interest kidogo. Nyinyi sasa mmepewa, badala uende Kakamega ufanye development, wewe uko Jacaranda unaongelesha Ruto kwa microphone na mtusi. Sisi kama Wajaluo kuna kitu tumebenefit kwa hii serikali, na hii serikali tunalinda na mawe. Kwa hivyo mimi nataka kuambia Waluhya, nyinyi ndio mmepewa post kubwa kubwa. Nyinyi sasa hii inafaa hata kama unalala, ulale kama mguu iko ndani, mkono iko nje na mawe ukilinda serikali ya Ruto. Kwa sababu hii serikali nimewapea viti mingi zenye hajawahi wapea. Na sasa hii unapata watu wengine wanakimbia hapa town ati ni Gen Z. My friend, mimi nataka kuambia William Samoei Ruto, wametangaza maandamano Sabasaba. Pea mapolisi wote leave. Wacha waende tao. Wapigane, wabomoe duka zote. Mimi kinajua kuna Mjaluo na Mluhya mwenye kuna duka town.
Si ni duka zao watakuwa wanabomoa, hatuna hasara. Kwa hivyo wacha waende town, pea wa mapolisi leave, mapolisi wenye watabaki peleka tu State House na mkae hapo na Raila mkunywe chai. Huku kwingine hizo maduka waachie Wakikuyu wapigane hapo, wavunje duka zao mpaka wenyewe wainue mkono waambie Ruto mtuletee polisi, kwa sababu hii ni ujinga hii.